Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bijamii mahamidihi kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyatihi wa izzati qidamihi. La nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما la taf'alun. صدق الله العلي العظيم. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mada yetu katika juma ya leo ni ufunguzi wa aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuzungumzia sisi waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Na wanaeleza wanawazuoni, unapoona nidaa Mola Subhanahu wa Ta'ala awaita ya ayyuhalladhina amanu, jua maneno yanayokuja baadaye ni maneno muhimu sana. Kwa hivyo la budda min al-istima' watadabbur. Tunaposikia ya ayyuhalladhina amanu, ujue maneno yanayokuja baada yake ni maneno muhimu ambayo twafaa kuyasikiliza na ni maneno ambayo tunafaa kuyazingatia, na maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yote yanafaa kuzingatiwa. Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini hawazingatii Qur'ani? Kwa sababu ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, herufi yake moja, maneno yake moja, neno moja au maneno yote yaliyomo ndani ya Qur'ani al-Karim lazima tuwe na tadabbur, kwa sababu ni khitab, ni mazungumzo yanayoelekezwa kwetu sisi, na hususan maneno yanapokuwa ya ayyuhalladhina amanu. Kuna habari gani ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala? Lima taquluna ma la taf'alun.
Waumini, kwa nini munayasema msiyoyatenda? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ni hasira, ni ghadhabu, ni chuki, ni kurh. An taqulu ma la taf'alun, iwe nyinyi mtasema maneno ambayo nyinyi wenyewe hamuyatendi. Maneno yenu yanatofautiana na matendo yenu. Hii ni khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha uzito wa madhambi ya mmoja ambaye anayezungumza maneno ambaye yeye hayumo wala hayatendi yale maneno. Haya mazungumzo yananihusu mimi ninayezungumza. Haya mazungumzo yanakuhusu wewe unayesikiliza. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnayasema mambo kisha si watendaji, hamyatendi yale mnayoyasema. Kabura maktan, habari yenyewe ni hiyo, ni hasira zilizokuwa za juu sana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. An taqulu ma la tafalun, zamani mnapozungumza maneno mkatenda mambo ambayo ni kinyume na yale mnayoyasema. Hili neno maqt, ghadhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anatuelezea Sayyidul Mufassirin Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari katika tafsiri yake. Huyu ni katika mabingwa na wanazuoni wanaotegemewa katika Ahlu Sunnati wal Jamaa katika tafsiru al-Quran. Anatueleza katika aya hii hadithi ambayo ameisimulia kutoka kwa Sayyiduna Ibnu Abdullah ibn Abbas. Huyu sahaba Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema, kana nnasu yaqulun, kulikuwa watu wakisema, kabla an yufradha aljihad, kabla jihadi haijafaradhiwa, walikuwa wakisema watu. Maneno gani walikuwa wakiyasema? Lawadidna anna Allah subhanahu wa ta'ala dallana ila ahabbi ala ahabbi al-a'mali ilayhi. Haya ndio maneno waliokuwa wakiyasema hawa watu minal mu'minin. Na hapa jaribuni tuangalie haya mazungumzo, ndugu zangu, leo katika vita ambavyo vinashambulia ahlu sunnati wal jamaa ni baadhi za fikra ambazo si katika ahlu sunnati wal jamaa zaingizwa kwa lazima zikasarambatisha fikra na mustalahat za ahli sunnati wal jamaa. Nahnu ka ahli sunnati wal jamaa, anapofanya mmoja katika sisi dhambi hatolewi katika Uislamu, hata kama dhambi yake itakuwa ni katika kabair, hata kama dhambi yake itakuwa ni katika al-kabair, hatolewi katika Uislamu, tofauti na madhehebu mengine ambayo sio katika madhehebu ya Ahlusunnati wal Jamaa, kama Mu'tazila. Mu'tazila wao wanaamini mtu anapofanya dhambi katika al-kabair ni mukhrij anil milla, yamuondosha yamtoa katika milla. Lakini hata aya ukiisoma, ya ayyuhalladhina amanu, wanaozungumziwa hawa ni wenye iman. Kwa hivyo aliyokuwa na imani anaweza kuteleza, anaweza kafanya dhambi, anaweza kufanya hata katika al-kabair, anaweza kufanya dhambi kubwa, lakini dhambi ile haimtoi katika Uislamu. Lakini lengo kubwa ni kuwa wewe unapohisi umejua umefanya madhambi, jirekebishe. Unao wakati umewekewa wewe ufanye nini? Ujirekebishe. Na ndio haya maneno anayazungumza Ibn Jarir Tabari akisimulia kutoka kwa hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, kana nnasu minal mu'minina yaqulun, walikuwa watu miongoni mwa waumini wakisema, kabla an yufradha lahumul jihad au kabla an yufradha aljihad, kabla jihadi haijafaradhiwa, Walikuwa wakisema hivi, lawadidna anna Allah subhanahu wa ta'ala dallana ala ahabbi al-a'mali ilayhi fana'amalu biha, tunatamani lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuelekeza akatuonyesha amali inayopendekeza kwake yeye, fana'amalu biha, tukatekeleza na tukaifanya. Hivi ndivyo watu utakuja kuwaona lilasaf, utawaona wanazungumza maneno lakini yale maneno hayamo katika mioyo yao. Akasema laiti ningelijua ningefanya, lakini yale maneno ya kusema laiti ningelijua ni maneno tu ala afwahi, katika ndimi zao, lakini sio maneno yaloingia katika mioyo yao. Ukijua umelifanya hilo, jua ni kosa na ni dhambi, jirekebishe. Hawa waliyasema haya walioyazungumza. Fa akhbara Allahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea wahi Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akaelezwa anna ahabba al-a'mali ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa amali inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imanun bihi la shakkun fi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani isokuwa na shaka ndani yake. Ahabbul a'mali ila Allah imanun bihi la shakkun fihi, ni kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na shaka ya aina yoyote. Haya ni masala yameelezwa katika aqida. Tumetaja katika baadhi ya darasa zetu hapa kuwa tunaposema ashhadu, maana yake you bear witness, na maana yake ni al-imanu billah, na imani yenyewe iwe ni yaqinan, ni imani ya yaqini, la ghubar wala shakkun fi, hakuna ghubar wala hakuna shaka ndani yake. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu mazima mazima, msiingie mkachukua baadhi ya ibada mkawacha baadhi ya ibada, mkafanya mambo mazuri mkachanganya yale mazuri na mabaya. La, ingieni katika Uislamu na imani ya yaqini, imanun bihi la shakkun fi, imani ambayo haina shaka ndani yake. Hii ni habari inatoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ahabul a'mali ila Allah ni al-iman billahi la shakkun fihi, hakuna shaka ndani yake. Kisha akasema wajihadu ahli maasiyatihi, na kupigana vita na wale ambao kwamba wana maasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina khalafu al-imana bihi walam yuqirru bihi, wale ambao kwamba wako mbali kabisa na imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na hawajamkubali, hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, katika neno ambalo limedhulumiwa hususan katika zama zetu hapa ni neno la jihad. Ni masala marefu yanatekana yaelezwe. Maana ya jihad sio maana mamoja yale tu yanayoeleweka ya kupigana. La, jihad yaweza kuwa pia katika talabul ilm, kutafuta ilmu kwako ni jihadu fi sabilillah. Birrul walidain, kutekeleza ahadi ulioamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwatendea zema wazazi wako ni jihadu fi sabilillah. Yule mmoja anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, mimi na nguvu, nina khibra, nina uwezo, na mimi nitie katika grupu la wale wanaokwenda katika vita vya jihad. Anamuuliza, wazazi wako wako hai? Je, baba na mama yuko hai? Anasema naam. Anasema fafihima fajahid, wewe jihadi yako iko kwa baba yako na mamako, nenda katekeleze ahadi uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watii wazazi wako, wasikilize wazazi wako, wahudumikie wazazi wako, hiyo ndio jihadi yako. Wewe waswali, lakini huku wamtendea vibaya mzazi wako, swala yako ina faida gani? Wewe waswali, lakini huku wala riba, swala yako ina faida gani? Au wewe unayafanya mengi mazuri, lakini na huko pia unafanya mabaya. Bwana mmoja asema, sikia hii fikra. Naam, kuiba ni haramu.
Kuiba, kuchukua haki ya mtu ni dhulma, na ukifanya dhambi unaandikiwa dhambi moja, lakini ukifanya hasana unaandikiwa thawabu 10. Sasa yeye ameiba, amedhulumu. Mfano, ameiba milioni 1, kwa hivyo dhambi yake ni moja. Achukue shilingi 100,000 katika milioni, wenyewe wanasema kusafisha maasi au kusafisha pesa. Achukue 100,000 aitoe sadaka, ni hasana, anapata thawabu 10. Sasa katika zile thawabu 10 minus 1, ondosha dhambi yake moja, atakuwa bado anabaki na thawabu 9. Hii ni fikra hata hakuna mwanachuoni ameizungumza kwa njia ya istihza. Hakuna hali ya wewe kudhulumu alafu wakati huo huo utekeleze katika pesa za dhulma, utekeleze sadaka, kisha wewe udhani umefanya kheri. La, madamu masdar, msingi wa dhambi uliolifanya na kile utakachokuwa unakifanya pia hauna haki nayo. Wewe umechukua mali siyo yako, waitolea vipi mali sadaka na siyo yako? Huwezi kuitolea sadaka mali siyo yako. Kwa hivyo ni dhambi juu ya dhambi. Umechukua kitu bila ruhusa ya mwenyewe, umedhulumu, kisha waitumia katika njia si ya sawa, ni dhambi juu ya dhambi. Haya ndio maneno yaliokuwa jawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, akimweleza Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam kwa ahabul a'mali ala Allah ila Allah al-iman la shakkun fi imanun bihi la shakkun fi, na kisha jihadu maasiyati ahlu maasiyati wal jihad au jihadu ahli maasiyatihi, na kupigana na wale ambao kwamba wako katika maasi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina khalafu al-iman, ambao wamekwenda kinyume na imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala yuqirru bihi, wala hawakuiamini. Makt ambao ni ghadhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya kadha wa kadha Mola Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha hasira zake. Hebu tuangalie aya mbili, kisha tuangalie haya maneno tunayoyazungumza mbele yetu leo, na maneno yananihusu mimi ninaizungumza zaidi. Lima taquluna ma la taf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anazungumza akisema, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Katika jahilia kulikuwa kuna desturi, baba akioa mwanamke, pengine baba akafariki, watoto wanaweza kumuoa yule mama, ni mama yao katika jahilia. Au pengine baba amemuoa mwanamke kisha akatofautiana naye akamtaliki, mtoto anaweza kwenda kumuoa yule mama na ni mama yake. Kwa hivyo Uislamu ukaja ukaonyesha hili ni jambo halikubaliki. Wala tankihu ma nakaha abaukum, msiwaoeni wala msistarehe na wanawake waliokuwa washaolewa na baba zenu, illa ma qad salaf, yale yalopita katika jahilia yamesamehewa, kwa sababu innahu kana fahishatan wa maqtan, ni uchafu na ni ghadhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasaa sabila, na si mwenendo wa kisawasawa. Hii ni moja katika kuonyesha hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe mtu atataka kulala na mamake, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Na neno lingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maqt, akiwazungumza wale watu waliokuwa wakijadili aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Kuna watu kazi yao ni kupinga, na wengi hawa si waumini. Wameona aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wameona dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameona miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao wanapigana na ayat, wanapigana na dalili za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasimulia katika Qur'an al-Karim, alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, hawana hoja wao, wanapingana na dalili za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanakanusha hili, wanakanusha lile. Na leo lilasaf ashadid, leo utakuja kumwona mtu anafanya madhambi ama anakosea, Lakini atakuuliza, kwani ni wangapi wanaofanya madhambi? Kwani ni mimi peke yangu? Kwa nini unaniambia mimi peke yangu? Yaani yeye anataka kuhalalisha dhambi anaoifanya kwa wingi wa wengi wanaofanya. Yaani wewe kabla hujanikataza mimi, kakataze na yule, kakataze na yule, kakataze na yule. Wewe umepata mtu anakupa nasiha, kubali nasiha yake, jaribu jirekebishe, jaribu rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alu. Ndugu zangu, nimalize mazungumzo kuwa sisi kufika katika maana tuyafanye yale ambayo yanagongana na maneno yetu. Yawezekana hatukuelewa hadithi za Bwana Mtume Muhammad ilivyopokewa kutoka kwa al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Sisi umma al-islamia, katika jambo ambalo tunajifakhiri nayo ni kuwa innal halala bayyin, halali ziko wazi, wa innal harama bayyin, na haramu iko wazi. Mwenyezi Mungu amekuwa wazi katika mazungumzo yake katika Qur'ani al-Karim na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maneno yako wazi. Kuna vitendo vya haramu, kuna na vitendo vya halali, kuna mali ya halali, kuna na mali ya haramu, ziko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini katikati mwa halali na haramu kuna mambo ambayo hayajulikani, la yafahamuha la ya'lamuhunna kathiru minan nas, wengi katika watu hawayajui haya, na ni kwa sababu ya ilmu, hawana ilmu, hawajasoma, hawajafahamu dini yao. Na leo lilasaf, kulingana na utandawazi, wewe umpate Muislamu anakunywa pombe kisha akwambie sijaona dalili ya kuwa pombe ni haramu, au umpate Muislamu anakula riba kisha akwambie sijaona dalili ya riba kuwa ni haramu. Ndiyo ndugu zangu, kuna wanazuoni, na haya nitayakariri, kuna wanazuoni wengi bandia. Haya ni mazungumzo. Juzi tulikuwa na kikao na moja katika wanazuoni wa Saudia, moja katika wanazuoni wa Saudia wakubwa, tulikuwa na kikao, na katika mambo alokuwa akiyazungumza, maanake kila mmoja alikuwa anaeleza environment yao ya dawa. Sisi tukaeleza environment yetu ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Yeye akaeleza wadhi alwaqi, hali ya kisasa ndani ya mamlaka Saudia. Asema lilasaf kuwa sasa hivi riba yaliwa ayanan, yaliwa wazi wazi, na lilasaf ikawa baadhi ya sisi tunaoitwa mashekhe ndio tunapitisha fatwa ya kuwa hakuna neno, wewe kula, haina tatizo. Na katika hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hasira kubwa katika mtu kwenda kula ya haramu, na miongoni mwa haramu iliyokuwa ya juu zaidi ni riba. Wewe ni mwana wa biashara, katika jambo ambalo wewe ni lazima ulijue, jua muamalat, elewa hali yote ya miamala ya biashara yako. Ni kipi cha halali, contract gani yaruhusiwa katika Uislamu, ni contract gani ni haramu katika Uislamu. Kabla hujayajua hayo, usiingie katika biashara, kwa sababu la yaalamuhunna kathirun minan nas, wengi katika watu hawajui mushtabihat. Unaweza kujikuta katika haramu kwa sababu haukujua elimu ambayo umewekewa katika misingi ya maisha yako. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi Waislamu tuweni wa kweli, kunu maa sadiqin, tuweni wa kweli na nafsi zetu, tuweni wa kweli na watoto wetu, tuweni wa kweli na mujtama, jamii yetu, kwa sababu kila unachokifanya ujue unasajiliwa, inakuwa recorded na utakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi ni Waislamu, lazima tuonyeshe Uislamu wetu katika mazungumzo yetu, tuonyeshe Uislamu wetu Katika matendo yetu tuonyeshe Uislamu wetu, bali hali zetu. Alhal afsahu min almaqal, hali zetu, action speaks louder than words. Mara nyingine hauhitaji wewe kutoa mawaidha mengi, mara nyingine unatakana wewe uangaliwe tu karakta yako ikoje. Ni wangapi leo wametukana Uislamu kwa sababu ya karakta zetu? Ni wafanyikazi wangapi wamesema twachukia Waislamu kwa sababu ya karakta zao? Ni watu wangapi wamechukia Uislamu kwa sababu ya karakta zetu, maadili yetu? Innal umama akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni akhlaq, ni maadili. Ikiwa hawatokuwa na akhlaq, hawatokuwa na maadili, sahau umma huo ushafutika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhairi wa 'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa 'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indak bisharri ma 'indana bijudika wa karamika wa fadlika wa imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.